Kuna mtu ameingia kwenye eneo lako na kujificha. Haijulikani amejificha wapi. Mtafute kwa sababu yeye amebeba siri mzito sana kuhusu mkuu wetu na chama chetu kwa ujumla. Hakikisha anakufa.
Nimekuelewa. Mmoja mbona hayupo? Jungu yuko wapi? Mnajua nilichowaitia hapa? Mtoto amepotea na hajulikani yuko wapi.
Asante kwa kunirudisha duniani. Najua sijaja bure. Niambie niweze kukusaidia.
Mchawi mwekundu, nimekuleta duniani kwa ajili ya kumsaidia Manyakenda. Hebu nenda kampe kampani, kuwa naye bega kwa bega mpaka akamilishe huu mpango. Nenda.
Ninachohitaji, wekeni msako kila nyumba mpaka patikane. Mmenielewa? Mmenielewa?
Ndio mkuu.
Mnaweza mkaenda.
Unajua nini Setepe? Tangu nimeanza kukaa pale kwa yule demu sijaona mabadiliko yoyote.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa chaguo letu halikuwa sahihi?
Huenda tumeingia chaka sio lenyewe.
Sasa unadhani inaweza kuwa ni mwanadamu gani tena mwingine ambaye tuliambiwa kwamba atazaliwa akiwa na nguvu za nyoka, alafu zinapaswa zitumike kwa upande wa kwetu sisi? Kama sio yeye, unadhani kuwa atakuwa ni nani?
Nyie mnalala nini hapa?
Hapana, ni uchovu tu.
Hamjui tumetumwa nini?
Kama alivyokuelekeza ni uchovu tu, ila tunajua tu jukumu letu.
Sisi sote tunahangaika kumtafuta mtoto, nyie mmelala hapa. Ina maana mnajua mtoto alipo, si ndio?
Hapana.
Sasa sikieni, naondoka, nikirudi msiwakute.
Upo nyonyo?
Nipo chuchu. Kipanya, eti sasa tuhangaike eti kumtafuta mtoto wakati sehemu ambapo alipo tunapajua. Sasa tunasubiria tu minguvu yetu, maisha mengine yaendelee. Hauna ngoba Kipanya.
Na laiti tukiwa tuna nguvu, hakuna yoyote ambaye anaweza kutuzuia.
Mimi sijui.
Kuna kitu kimoja tunabidi ukifanye. Tumia uwezo wako Manyakenda ili uweze kujua kwamba yule ni nani ama ni yeye ambaye tunayemhitaji, maana ni muhimu sana kwetu.
Kwa hiyo inabidi nimchokonoe, si ndio hivyo?
Mchokonoe.
Hilo limeisha Setepe, na nitamchokonoa kweli yule.
Sawa. Nakutegemea. Nasubiri majibu mazuri kutoka kwako.
Yule mbona anachokonolewa leo leo?
Ukiona tu nguvu yake ili tujue tunafanyaje kuweza kuichukua, maana yeye hawezi kuitumia.
Hilo limekuisha Setepe. Si mlikuwa mnapiga umbea hapa mnachekelea. Mbona kimya kingi kimetawala?
Hapana, tulikuwa tunacheka kwa kuwa tumekamilisha kazi yako.
Eti kweli?
Kweli mtoto tunayo, ila tunachohitaji ni nguvu kutoka kwako ili tukukabidhi huyo mtoto.
Yaani mimi niwape nguvu, mtoto mwenyewe simuoni. Ha?
Mtoto yuko, ila tupatie nguvu kwanza, tunakupatia mtoto. Au naongopa Kipanya?
Ni kweli.
Wacha kujifanya mjuaji sana wewe. Au kwa vile umenisikia naongea lafuzi ukajua wasukuma wa shamba tunampiga tu. Nataka kuniuzia mbuzi kwenye Junior, si ndio hivyo?
Hapana. Kikubwa tunaomba tu tuamini. Mtoto tunaye.
Mimi najielewa. Sikilizeni, mimi ni mtu mzima tena najielewa, sawa? Tusifanyiane mchezo mchezo. Yaani mali kwa mali. Unaleta mtoto namuona na kutia nguvu. Na wewe nakutia nguvu. Unaniachia mtoto. Acheni uzembe, kaleteni mtoto niwatie nguvu.
Mume wangu, hii ndio zawadi ya mambo tulikuwa tukiomba kila siku, kupata mtoto. Au mganga mama kutudanganya. Ongea chochote basi mume wangu. Nimembeba tumboni mwangu miezi 9. Halafu eti unaambiwa mtoto wa shetani kweli? Hapana mume wangu.
Wewe lipigeni kwako. Mazingira yako yote ya kutokubeba ujauzito ndio yametuponza. Tukaenda kwa mganga. Leo majibu ndo hayo. Nifanye nini sasa? Najua unaumia. Na mimi naumia pia. Sina cha kufanya.
Chapu kwa haraka basi.
Sawa. Sawa.
Kwendeni sasa.
Upo nyonyo?
Nipo chuchu.
Manyakenda.
Chai mwekundu.
Naam.
Naambia umekuja kufanya nini?
Nimekuja kukusaidia au hujapenda?
Umekuja kunisaidia? Siku nyingi sijakuona. Vipi, uko gado? Uko pia? Nakuona uko pia sasa hivi. Basi tuondoke.
Najua una cha kufanya. Ni kwa sababu una uchungu na mtoto. Mimi inaniuma. Basi leo ningemlea kwa mkono wangu. Ila sawa. Mimi nitajua nini nifanye.
Tula. Tulia. Tulia kama kuku kwenye yai lake. Wewe ingia maskani. Toa kitu. Oga vizuri. Pendeza. Mimi naingia kijiweni hivi kusebenza. Namchukua ninja langu. Tunakuja kugonga mafoto. Tutwange mafoto mama mtu. Wewe unaelewa, I believe it. Tutwange mafoto.
Mkuu, naona kuna mabadiliko. Wanachama wengi washaanza kuwa na matamanio na yule mtoto kwa manufaa yao binafsi. Sisi tunafanyaje?
Waache waendelee, maana nauona mwisho wao.
Hayo niliyokuambia yote ndio yaliyotokea, na mpaka nakwambia mimi imenifika hapa.
Tenge, mbona mmecheza michezo hatari hivyo? Kwa hiyo sasa tumepoteza vitu viwili, Jungu na mtoi. Ulichokikosea wewe ni kunipa taarifa baada ya tukio, ila ungenipa mapema, nadhani hakuna kitu kibaya kingetokea manze. Mimi sasa nataka nikupe mpango.
Mke wangu, Nimezunguka nyumba kwa kila nyumba mpaka mapolini. Hakika sijafanikiwa kumuona mtoto. Kingine inavyosemekana kuwa kila siku anazidi kuongeza mwaka mmoja.
Mkuu, tumezunguka kila maeneo, nyumba hadi nyumba, hatujafanikiwa kumpata mtoto.
Mna uhakika kweli?
Ndio mkuu.
Mbona sura zenu zinaonyesha kama kuna kitu mnakijua na mnanificha? Sasa endapo nitagundua kuna mtu yote anahusika na huu mpango, adhabu zangu nadhani mnazijua.
Sura na umbile atakalokuwa nalo leo ni tofauti na umbile atakalokuwa nalo kesho kutwa. Mke wangu, naomba tuachane na swala la mtoto, maanisha kuwa changamoto kubwa, na hata kama tukimpata mtoto tutashindwa kuishi naye kwa hali alionayo.
Mungu.
Usiseme chochote mke wangu, najua jinsi unavyojisikia. Hata mimi pia naumia, naumia kama wewe.
Nenda kwa Setepe, mwambie nalishughulikia hili jambo, sina wasiwasi, sawa? Wakati mwafaka wangu.
Msukuma, tumetekeleza kile ulichotuagiza. Tumeleta mtoto na tumetumia nguvu nyingi sana kumuiba mtoto. Inabidi kwanza utupe nguvu.
Leta nimwangalie.
Sisi tunachohitaji ni nguvu tu kutoka kwako. Hatuwezi kukabidhi mtoto kirahisi rahisi bila kutupatia nguvu. Tukupe tu mtoto tu, alafu hizi nguvu tutapata wapi?
Wacha kujifanya mchuaji wewe. Tunatumia akili sisi. Na niona mimi ampelekeje sana eh? Mnahisi kichwa changu ni hopeless, si ndio hivyo?
Hapana, soma makubaliano yetu.
Leteni nikague kwanza hii mali. Sasa mimi nitawapaje nguvu bila kukagua?
Sisi tunachohitaji ni nguvu.
Leta nimkague. Kiko wapi sasa? Kiko wapi? Nanichukulia poa, si ndio hivyo? Wewe unanionaje mimi? Au nilivyonisikia naongea lafuzi mkajua haya haelewi chochote, si ndio hivyo?
Hapana, mtoto ni huyu hapa.
Naamini ndo mtoto huyu.
Mwalimu,
Najua unachotaka kuongea, ila ule ni kama mtego tu, hakuna mtoto pale. Swala hilo nitalishughulikia mwenyewe. Wewe nenda katafute mtoto wa kweli ujue yuko wapi. Nenda.
Sawa mwalimu.
Asilimia zote.
Yaani mnapepana tu wenyewe kwa wenyewe, mnakuja hapa mmejifanya watoto, si ndio? Sasa ngojeni niwaonyeshe kwamba sio yeye.
Kipanya, siwezi kuamini kabisa yani. Leo tumeingia mtungi wa kibwengo kabisa. Tulizania kwamba ni mtoto, kumbe ni jungu.
Umeingia chaka sio lako, wamekuponza. Aliyekudanganya nani? Wacha nikukague kwanza. Yaani wamekuchagua umenona nona hivi, unahisi mimi nitakuacha salama?
Siwezi kuamini kabisa Kipanya.
Kikoti, mtoto ni yule pale. Usikimbie. Mtoto yule ni masikio kama lawala. Hapa cha msingi ni kumnyatia. Si wakati wa kupoteza, na tukipoteza safari hii rahisi tutakosa nguvu zetu.